Campaigns ahead of that by-election on Monday. Political parties are putting their best foot forward to convince residents of Malindi to vote for them. And last night, the Jubilee Alliance Party held a heated political rally. Let's now listen in to what some of the leaders had to say.
Philip Charo atambaye kwa sasa Tabata kwa sasa.
Huu ni mwaka wa mabadiliko na mabadiliko yataanzia hapa Malindi. Watu wa mikono juu kwa mabadiliko.
Jumatatu, Mungu akipenda, tuweni pamoja kuhakikisha kwamba tumeonyesha wabwana hawa kwamba sisi tumehama na tupo pamoja na serikali na hatufadhiliwi na tuko tayari kushirikiana kwa maendeleo ambao wametuletea.
Tumesema lazima tubadilike, na mtu asije kutudanganya ati kule chama chetu. Chama gani? Ni nani pale katika watu watatu wale wanasimamia chama ya kodi anatoka Pwani? Katika wale watatu wanasimama pale, nani anatoka Pwani? Sasa nyinyi tukubaliane mwaka ujao pale kukiwa na William Ruto naibu wa rais, kukiwa na Rais Kenyatta, watatu huwe ni Gideon Mung'aro. Sawa sawa.
Ndugu zangu watu wa Malindi, mimi sijakuja hapa mchezo, na nyinyi sitaki mcheze karata ya pata potea na kura zenu Jumatatu. Mpige kura ya akili, mchague Mheshimiwa Philip Charo. Mkipigia kura Philip Charo, ndio tutaondoa siasa mambo zamani.